Familia za mateka wa Israel wanaoshikiliwa na kundi la Hamas pamoja na maelfu ya wafuasi wao wameandamana kwa wingi mjini Tel Aviv wakitoa wito kwa serikali ya Israel kukubali makubaliano ya kusitisha mapigano. Maandamano hayo yaliripotiwa kuwahusisha zaidi ya watu 35,000, yameonyesha kuongezeka kwa presha ya ndani dhidi ya serikali. Waandamanaji hao wamesisitiza kuwa kwa sasa wako tayari kuona makubaliano yakifikiwa badala ya kuendelea kwa vita vinavyozidisha mateso kwa mateka na raia kwa ujumla. Wito huu umetolewa kufuatia hatua ya Hamas kukubali pendekezo la kusitisha mapigano linalojumuisha kuachiliwa kwa baadhi ya mateka. Pamoja na hayo, serikali ya Israel bado haijaonyesha utayari wa kukubali mpango huo, badala yake ikiashiria nia ya kuuteka mji wa Gaza, ngome kuu ya Hamas, kama njia ya ngome shinikizo kwa kundi hilo. Wakati huo huo, jeshi la Israel sema kuwa shambulizi lililotokea katika hospitali ya Nasser lililenga kamera ya Hamas, likizua maswali zaidi kuhusu usalama wa raia katika eneo hilo la mapigano.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema hakiungi mkono wala hakitofuata maelekezo yaliyotolewa na msajili wa vyama vya siasa kuhusu kubatilisha uteuzi wa Luhaga Mpina kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho. Kwa mujibu wa taarifa ya chama hicho, msajili hana mamlaka ya moja kwa moja kuingilia au kubatilisha mchakato wa ndani chama wa kuteua mgombea wa urais, isipokuwa tu kupitia utaratibu wa kisheria wa pingamizi kama inavyobainishwa na sheria ya vyama vya siasa. ACT Wazalendo imesisitiza kuwa uamuzi huo wa msajili hauna msingi wa kisheria na ni uvunjaji wa misingi ya kidemokrasia ya vyama vingi. Kwa mujibu wa chama hicho, hatua ya msajili inaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa uhuru wa vyama vya siasa na haki ya chama hicho kumteua mgombea wake kwa mujibu wa katiba na taratibu zake. Kutokana na hali hiyo, chama hicho kimetangaza kuwa kitachukua hatua za kisheria kwa kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga uamuzi huo pamoja na kuomba zuio rasmi la kisheria dhidi ya utekelezaji wa maelekezo ya msajili hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi. Mimi ni Friday Mwangomare na hii ni MBUYUNI TV.
Mazungumzo ya nyuklia kati ya wawakilishi wa serikali kutoka Irani, Ujerumani, Uingereza na Ufaransa yalimalizika Jumanne jioni huko Geneva, Uswisi bila mafanikio. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, Ismail Baghaei, ameiambia televisheni ya taifa kuwa pande hizo mbili zilibadilishana maoni wakati wa mkutano wa Geneva bila mafanikio. Mzozo juu ya mpango tata wa nyuklia wa Irani una hatari ya kuongezeka kisiasa. Mwezi mmoja uliopita, wawakilishi wa serikali kutoka Ujerumani, Uingereza na Ufaransa wanaojulikana kwa pamoja kama E3 walikutana na wajumbe wa Irani huko Istanbul. Lengo lilikuwa ni kuongeza shinikizo la kisiasa kwa jamhuri hiyo ya Kiislamu ili kusukuma uongozi wa Irani kuelekea kwenye makubaliano ya kidiplomasia. Mataifa ya Ulaya yametishia kurejesha vikwazo vya zamani vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran ikiwa suluhisho la mzozo wa nyuklia halitapatikana kufikia mwishoni mwa Agosti. Baghaei amesema kuwa kwa mtazamo wa Irani, kurejeshwa tena kwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa siyo haki. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi. Mimi naitwa Friday Mwangomare na hii ni MBUYUNI TV.